Kama kawaida tuko na wanafunzi hapa na wana maswali kwa TID Mnyama.
Bwana TID inakuwaje?
Maswali yenu kidogo yasiwe kwenye nudity, mambo ya mtalo. Please don't do that.
No. Mimi nataka
You better stick to the point.
sawa.
Unaongea na lecturer.
Naheshimu, big shout out kwa ni yeye TID. Muda wangu wote nimekuwa nikikusikiliza game yako, ni muda mrefu huko kwenye muziki.
Yes, big shout out to you.
So wewe ni mkongwe na mimi sistahili kuita TID na kuita TIT and top in Tanzania, sio top in Dar. Nimekuwa nikifuatilia sana website za nje. Juzi nilikuwa naangalia US Today, wali mention baadhi ya majina wa wasanii wanaofanya poa Afrika. Tuliona jina la kutoka Tanzania ni moja, Diamond Platnumz. Nikaangalia global ranking juzi pia vile vile jina tumeliona moja. Umekaa kwenye game muda mrefu na Diamond anakuheshimu wewe kama kaka yake. Nachotaka kujua ni kwa nini Tanzania kila ikitokea issue ya kutaja ubora wa wasanii kutoka Afrika Mashariki, Tanzania tunakuwa represented na msanii mmoja. All of time ni Diamond, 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 Diamond. Nataka kujua kinachofanya wasanii wengine wasifike pale alipo Diamond Platnumz.
Swali lako ni zuri sana, but we don't mention names here. Sawa. Whatever you think kwamba imefikia hatua ya Diamond kuitwa, ana platform kaitengeneza. Na kitu kingine ambacho kinafanya wasanii wengine pia wasipate hiyo nafasi labda ni consistency. The good thing about Diamond, ana consistency na kazi yake. So he deserved that. Don't ask me that question again. Get out of here.
Oh yeah.
Yeah, guys, make some noise kwa mkali.
Ni yeye.
I want to hear that. So let's go. 1, 2, 3, let's go. Ah, sijapata energy ya kutosha.
NIT mnaniangusha, NIT mnaniangusha.
Twende tena AIT.
Mnaniangusha.
1, 2, 3.
Ni yeye.
I like that.
Oh yeah.
And
Big Sunday Live.